Mwanamke ukiona utaki azurure zurure, azunguke zunguke, unamfungulia market, unamfungulia kaduka hapo. Ukimfungulia duka akawa anashinda mle, wewe asubuhi unampeleka dukani, jioni unamrudisha, hana kwa kwenda, yuko tu mle ndani. 100, 200, 500, mia, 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 mpaka jioni unamchukua unamrudisha nyumbani. Lakini mwanaume huwezi kumfungulia duka, kwa sababu hata mule dukani hakai. Ndio maana angalia maduka yote yanayouzwa na wanaume yana namba mlangoni, kwamba mkinikosa nitafute kwa namba hii. Maana nusu saa yuko dukani, masaa mawili yuko nje. Nusu saa paka unajiuliza, unakuta mtu duka liko peke yake, yeye yuko barabarani huko, anatamba, anazunguka huko, we duka naenda. Yaani ni shida. Mwanamke unaweza ukamtafutia na vijana, kama duka limeongezeka, afanye kazi nao, atafanya nao bila shida. Yaani wanamheshimu, wanamuita madam, wanamuita mama, wanamuita yani hapo, yani mara shangazi, mara nani, wanamheshimu. Atafanya kazi nao miaka na miaka, hakuna shida. Peleka mwanaume, mtafutie mabinti wamsaidie kazi. Nini kinatokea? Yaani hata wale wenyewe wale wanakuwa customer. Ni shida. Wenzetu wanadhibitika, unaweza ukamdhibiti. Yaani ukimpa kashughuli kwa bize, atakuwa bize na kale kashughuli, hana mawazo mengine. Lakini sio sisi. Mwanamke ukiona namna gani kama vile hajatulia, nga kwa ni kliniki nyumbani, kliniki hospital nyumbani, hospital, na mzigo wake. Atazunguka na kamzigo kake miezi 9, hahangaiki. Ni hospital nyumbani, hospital nyumbani, hana shida na kamzigo kake. Akideriva yuko tu hapa, nyonya mwanangu, nyonya, nyonya, nyonya mwanangu, hana shida. Unaona katoto kamekuwa kameanza kutembea, nga hospital nyumbani, kwa hiyo hana, unamdhibiti kwa njia hiyo, hawezi kuwa na mipango ya kando. Anakuwaje na mipango ya kando na kamzigo? Anakuwaje na mipango ya kando na nyonyesha? Hawa wanadhibitika. Lakini mwanaume hana mzigo, hana nyonyesha, yani yeye kila wakati yuko free. Kwa ndio maana wakati mwingine na nyoka na wanaume, kwa sababu hawa wakinyoka familia.